من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فتح أبواب الرحمة بإيجاد خاتم النبيين وشرح بنور مولده صدور عباده المخلصين، والذي بعثه على حين فترة من الرسل من قبله مبشرين ومنذرين. أحمده حمد الحامدين وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له قيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل العالمين وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها السادات العلماء والشرفاء والأولياء، وأخص بالذكر معلمنا الشيخ والإمام شيخ عثمان، وأيضا شيخ حسنو بن حبيب، والباقون من العلماء والمعلمين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: أكثر ما يدخل الله الجنة تقوى الله وحسن الخلق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حقيقة المقام عظيم والقائم سقيم، ولا بد لي أن أمتثل الأمر الذي طلبت. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama kwa ruhusa ya mashehe zangu, waalimu zangu waliokuwa huku upande wa kulia na wazee wangu waliokuwa huku upande wa kushoto. Bila shaka Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inopendeza kwa Mwenyezi Mungu adwamuha, ni ile yenye kudumishwa, wa in qalla, japo ikiwa kwa uchache. Wa asbahatil adatu ibada, na hugeuka wakati mwingine kawaida ikawa ni ibada. Huku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam si sunna bali ni wajib, ni wajib au ni fardhi. Mwenyezi Mungu asingesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi fa fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujallihi fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy, Mwenyezi Mungu ameliweka pamoja jina lake na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fil khamsi, basi katika swala tano, almuadhinu ashhadu, muadhini huwa anasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujallihi, Mwenyezi Mungu akampa sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majina yake akatohoa ili amtukuze. Anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Raufur rahim ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini kampa mja wake kwa sababu ya kumpenda. Fadhul arshi mahmudun, basi mwenye arshi ni mwenye kushukuriwa. Wa hadha Muhammadun, na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusifiwa. Wasamihi idha wada'atihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqubahu. Sayyidina Jaafar anasema kwamba alikuwa mama Amina radhiallahu anha kabla hajamzaa anaambiwa wasamihi, mwite idha wada'atihi, utakapojifungua Muhammadan, mwite Muhammad, liannahu satuhmadu uqubahu, atasifiwa mpaka mwisho wa dunia. Ma la yudraku lkullu la yutraku ljullu, kisichopatikana chote basi hakiachwi moja kwa moja. Hakika Hatuwezi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyomsifu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na sisi angalau tunajaribu kama alivyosema Imamu al-Busiri, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Faqa an-nabiyina, amewapindukia daraja, fi khalqin, katika kuumbwa, wa fi khuluqin, na katika tabia, walam yudanuhu, hawajamkurubia, fi ilmin wala karamin, si katika elimu wala si katika utukufu. Iqra'i alqur'ana wal athara wandhuri at-tarikha was-siyara ta'rifu al-amra alladhi bahara kaifa faqa al-mustafa al-bashara wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe una tabia nzuri. Aya hii moja tu inatosheleza katika maeneo yote. Manake alipoambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia tukufu. Zile tabia tukufu Mtume swalla sallam amezipita, yuko juu yake. Inasemekanwa peponi watu ambao watakuwa na subra sana watapata pepo ya upande wa kuliani au pembezoni mwa pepo, na wale watu watakaokuwa cha Mungu watapata katikati ya pepo, na wale watu watakaokuwa na tabia nzuri watakuwa katika pepo za juu, firdausil a'la minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin. Yote hiyo inatokana wa innaka la'ala khuluqin adhim. Qala al-ulama, wamesema wanazuoni, min alamati husni al-khuluqi, katika alama za tabia njema. Maana tabia njema ziko nyingi, lakini miongoni mwazo min alamati husni al-khuluqi an yakuna kathira alhaya, inatakiwa mwanadamu au Muislamu awe na haya nyingi, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya zake zilikuwa zinapita wale wanawake waliokuwa bikra. Mtume kutizama kwake chini ni muda mrefu sana kwa haya zake, haangalii tu hivyo ovyo ovyo. An yakuna kathira alhaya, miongoni mwa tabia njema mtu awe na haya nyingi. Kathira alhaya qalila aladha, awe mchache wa kukera watu au kuudhi watu. Kathira salahi, awe mwingi wa kutengeneza sio kuharibu. Saduqa lisani, ulimi wake uwe unasema kweli. Qalila alkalami, awe mchache wa maneno, asiwe mropokaji. Kathira alamali, awe mtendaji wa amali njema na ibada. Qalila alzalal, awe mchache wa kufanya makosa. Qalila alfudhul, awe mchache wa kufanya mambo ya kipuuzi, mambo yaliokuwa hayana maana. Mtume swalla sallam anasema kwamba tarkuhu ma la yani, kwamba anasema katika uzuri wa Uislamu, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Muislam ni kuacha mambo ambayo hayamhusu. Shakuran, awe mwingi wa kushukuru. Saburan, mwingi wa subra. Na hapa Waislamu tutakuja kulizungumzia suala la amani japo kidogo. Na tunapozungumzia suala la amani Waislamu, tusidhani kwamba kila anayezungumzia suala la amani huyo mwanasiasa au anakusudia siasa. Dini imetangulia kuliko siasa, imetangulia dini halafu ndio ikaja nini? Siasa. Kwa hivyo siasa inatakiwa ifuate nini? Dini. Kwa hivyo na hiyo amani imetajwa katika dini kama mtavyoona. Shakuran, awe mwingi wa kushukuru. Saburan, awe mwingi wa kusubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotolewa na watu wake wa Makka, akaona bora katolewa, kafukuzwa, akaona bora aende Taif. Taif kule pengine huenda atapata watu watakaomsapoti, watakaofuata Uislamu. Matokeo zake alikutana na viongozi watatu wa kabila, mmoja akiitwa Mas'ud bin Abu Layail na wengineo, wakakataa da'wa yake, vile vile hawajamkirimu. La tatu isitoshe, wakatafuta watoto taahira na wenda wazimu, wakaamrisha apopolewe kwa mawe. Alifuatana na mtumishi wake anaitwa Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha alijitahidi kwa nguvu zake zote kumkinga Mtume swalla sallam mawe yasimpate, lakini jitihada zake zote mawe yalimjeruhi yeye na yalimjeruhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote wawili ikawa kanzu zao zimejaa chapa chapa damu, wako taabani. Mtume swalla sallam, la haula wala quwwata illa billah, hapana hila wala nguvu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Alichofanya alinyanyua mikono tu, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnasi ya arhamar rahimin Anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin malakathu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali lakin afiyatuka hiya awsa' li anu a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amra ad-dunya wal akhirah an tunazzila bi ghadabuka au yahilla alayya sakhatuka lakal utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bika. Alipomaliza kusoma dua hii tu, Mwenyezi Mungu akapeleka malaika wa majabali, malaika wa milima, akaulizwa Mtume swalla sallam, tuwafanye nini watu wa Taif? Basi Mtume swalla sallam hakughadhibika wala hajalipiza kisasi. Anaonyesha mfano mzuri wa amani hapo, hajaghadhibika wala hajalipiza kisasi. Yeye akanyanyua mikono tena, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu hawajui nini wanafanya. Allahumma ighfir qaumi fa innahum la ya'lamun, wasamehe watu wangu hawajui nini wanafanya. Bado akawaombea dua watu wa Taif, wa inni la arju sayakhruju min aslabihim man yuqawimu lislama, nataraji itatoka katika migongo yao watakaosapoti Uislam. Akazaliwa Ikrima ibni Abi Jahl ambaye babake alikuwa mshirikina mkubwa, kafiri mkubwa Abu Jahl Amr bin Hisham, lakini yeye akawa Muislamu mzuri. Kwa hivyo Mtume swalla sallam hapo anatuonesha mfano wa nini? Mfano wa amani. Dhahikatil ayamu ya alama alhuda wastabsharat biqudumika al'awam وتوقف التاريخ عندك مذعنا تملي عليه وصحبك الأقلام أضحك لأنك جئت بشرى للورى في راحتيك السلم والإسلام أضحك فبعثك الصعود وفجرها ميلاد جيل ما عليه ظلام. Mtume amekuja na Uislamu pamoja na amani. Alipofika Madina kwa mara ya kwanza aliwaambia watu wa Madina, Ansar, ya ayuha nnasu afshu salama wa at'imu at-ta'ama wasilu al-arhama wasallu bil-layli wan-nasu niyamun tadkhulu al-jannata bisalamin. Ya ayuha nnasu, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, kwa lugha iliyokuwa ya ufasaha zaidi, enezeni amani. Afshu salama wa at'imu at-ta'ama, na mlishe chakula mafakiri na maskini. Wasilu al-arhama, na ungeni ukoo jamaa zenu. Wasallu billaili, na salini usiku. Wannasu niyamun, hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulu aljannata bisalami, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu almu'min fi fushatin ma dama lam yasfiku dam, hawachikuwa Muislamu katika amani muda wa kwamba hajamwaga damu. Mtu akiua hawi katika amani katika dunia hii. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake na watu wengine kutokana na mdomo wake na mkono wake. Walmu'minu man hajara ma naha Allahu anhu, na muumini wa kweli ni yule aliyoyahama yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Alianzisha sunna ya kuua ni Qabil katika watoto wawili wa Nabii Adam alayhi salam. Kwa hivyo kila mtu akiua kwa dhulma hapa duniani, basi Qabil anapata madhambi. Qabil anapata madhambi kwa sababu gani? Yeye ndio wa mwanzo kuua. Kwa hivyo jambo hili Waislamu, mambo ya kidunia haya, we kuwa upande utakaokuwa, penda upande huu, penda upande huu, lakini isikupelekee mapenzi yako yakasema kwa sababu napenda sana upande huu basi mie nikafanye hivi. Hapana, maslahatun amma daiman wa abadan tuqaddamu ala maslahatin khassa, maslahi ya binafsi siku zote huwa nyuma kuliko maslahi ya pamoja. Sawa, alhamdulillah, kwa sababu ya utulivu na amani tuliokuwa nao, tunafanya maulidi, tunakwenda masokoni, tunakwenda maskuli, tunakwenda makazini, tunakwenda kila mahala, mpaka 8 ya usiku wewe unaweza ukatembea, hapana tabu yoyote. Lakini ikiondoka hii, basi ni hatari kubwa. Mimi nilikuwa katika nchi ya Libya, nimesoma kule, nimeiona hali. Mafuta ilikuwa bei yake ni kama bure, gesi ni kama bure, na vitu vingi, lakini sasa hivi hali imebadilika. Wan-ni'matu la tu'rafu illa inda zawaliha au ba'da zawaliha, siku zote neema haijulikani isipokuwa inapoondoka. Qala Abu Hanifa al-Imam, Amesema Imamu Abu Hanifa, la yanbaghi liman lahu lislam, haitakikani kwa mtu ambaye alikuwa Muislam, akhdhan biaqwali, kuchukua maneno yangu, hatta taaridha, mpaka ayaoanishe. Abu Hanifa anasema hivyo Imam, min alkitabi, katika Qur'ani, wal hadithu almurtadha, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Maliku imamu darul hijra, Imam Malik bin Anas qala waqad ashara nahwa alhijra, amesema hali ya kuwa anaashiria Madina, tena anaashiria katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema kullu kalamin minhu qabulun wa mardudun, maneno yote mengine huchukuliwa mengine yakarejeshwa, illa rasulu, isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wama yantiqu anil hawa, Mtume hatamki kwa matamanio yake. Mtume ambaye anasema man asbaha minkum, atakayepambazukiwa miongoni mwenu, aminan fi sirbihi, ana amani ya nafsi yake, ana amani katika familia yake, muwafan fi jasadihi, mzima wa kiwiliwili chake, hana maradhi yoyote, indahu qutu yaumihi, anamiliki chakula chake, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama ameimiliki dunia yote na vilivyomo. Idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa, ukiwa na moyo wa kutosheka wewe na walomiliki dunia wote wako mko sawa sawa. Kwa hivyo Imam Malik anasema hali ya kuwa anaoneshea Madina kwamba maneno yote yanarejeshwa isipokuwa mwenye kaburi hili, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washafi'i qala, na Imam Shafi akasema in wajadtum, mkikuta qauli, maneno yangu, yukhalifu lima rawaitum, yanakwenda kinyume na mnayopokea nyinyi, fadhribu biqauli aljidara, basi yapigeni maneno yangu kwa ukuta. Wa Ahmad qala, na Imam Ahmad bin Hanbal akasema la taktubu anni, msiandike kutokana na mimi, bal aslu dhalika tulubu, asili ya hayo mnaandika tafuteni. Dinaka la yuqalladu rijal, dini yako haifuatwi kibubusa. Kwa hivyo haya maneno niliyosema mimi sijayasema mimi kama Abdallah, yametoka katika Qur'ani, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao wameamini hawajazivisha imani zao na ushirikina na ukafiri, hao ndo wenye amani na hao ndo wenye kuongoka. Kwa hivyo moja katika tabia nzuri maanake mtu kuwapendelea wenzake kheri. Almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, nimeshaisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu yale ya kheri unayopendelea nafsi yako. Wewe unapenda kupigwa, unapenda kudhulumiwa, unapenda kunyang'anywa, basi usimpendelee Muislamu mwenzako, mtakie kheri. Kwa hivyo inatakiwa wakunu ibada Allahi ikhwana. Hadithi ile tutoshe, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, hamtuamini kikweli mpaka mpendane. Ina maana vita, manake watu hawapendani. Awala adullukum, sikujulisheni, ala shay'in, juu ya jambo, idha fa'altumuhu, mkilifanya, tahababtum, mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salam baina yenu. Namaliza kabisa, ala laita silahu biduni hain wanubdiluha biamri llahi miman walaita alharbu taghdu duna ra'in wanahdhifuha tamaman ajma'ina wanulghi nuna qumbulati almasi litusbiha qiblatan lilmuslimina aya qaumu mata nafqahu mithla hadha fahau lfiqhi ra'an in nasina. Ala laita silahu biduni hain, laiti neno silaha lingekuwa halina he, badala ya kusema assilahu tukasema assalamu au silmu. Asilmu au salam yote ina maana amani na Uislamu. Wanubdiluha biamri llahi miman, ndio hiyo tukatia mim baada ya kusema assilahu tukasema alislamu au salam. Walaita alharbu, na laiti neno harbu vita, taghdu lingebakia duna rain, bila re, baada ya kusema alharbu vita tukasema alhubbu kupendana, tukaiondosha re. Wanahdhifuha tamaman ajmaina. Wanulghi nuna qumbulati almasi, tukaibadilisha nuni ya kombora ikawa almasi. Baada ya kusema kumbula tukasema qubla. Qubla ni kubusu, ukimbusu mkeo mwanao unaonesha mahaba na mapenzi. Mata ya qaumu, lini enyi watu, nafqahu mithla hadha, tutafahamu mfano wa maneno haya. Fahaul fiqhi He ya neno fiqhi raan hugeuka kuwa re innasina, ikiwa tutasahau. Kwa hivyo alotufundisha Mtume swalla sallam, namalizia kabisa, adibu auladikum ala thalathi hisalin, adibu auladakum, wafundisheni watoto wenu mambo matatu: hubbi nabiyikum, kumpenda nabii wenu la kwanza, wa hubbi ali baitihi, na kuwapenda watu wake nyumbani. Kumpenda Mtume na kuwapenda watu wa nyumbani, hii itatupelekea sisi tuifahamu Qur'ani na ilmu. Wa tilawati alquran, ndio alosema Mtume swalla sallam haya mambo matatu: hayatul qalbi ilmun faghtanimhu, wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu, wa khairu zadi taqwa fazidhu, kafaka bima wa'adhtuka fatta'idhhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.